Somo letu mwanamke ni pambo la mume wake. Na katika somo hili tuliona kipengele cha kwanza, tukaona kipengele cha pili na tukaona kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, jambo la kwanza tulisema mji wa mwanamke uwe upya. Lazima mji wa mwanamke uwe upya kwa mmewe. Afikirie mmewe katika akili yake na amweke ndani ya moyo, au abebe mmewe katika akili na amutie mmewe katika ndani ya moyo wake. Na jambo la pili tukasema tendo la ndoa ni kama chakula. Lazima tendo la ndoa liwe kama chakula ikiwa kwamba mwanaume anahitaji, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, lazima usaidie ikiwa kwamba mume wako anahitaji, sababu tendo la ndoa linabeba ndoa. Pia ulipe kipawa mbele ikiwa kwamba mume wako anahitaji. Jambo la tatu tukasema kubali kushauriwa na mume wako. Kuna baadhi ya wanawake wengi wanakataa mashauri kutoka kwa waume zao, lakini wanapokea mashauri kwa watu wengine, na hiyo sio vizuri. Lazima usikie mashauri ya mume wako. Ikiwa kwamba anasema tusaidie fulani, twende tutembelee fulani, tufanye hiki, lazima ukubali mashauri ya mume wako. Hiyo ni sehemu yetu ya tatu ambayo tulizungumuza, na tunaingia katika sehemu yetu ya nne. Katika sehemu yetu ya nne, kipengele cha 10 kinasema mwanamke ni msaidizi mzuri wa mmewe. Lazima mwanamke awe msaidizi mzuri wa mme wake. Tunaposema msaidizi mzuri, ina maana kwamba kuna wasaidizi wabaya pia. Tuchukue mfano wa Yezebeli. Yezebeli alishauria mme wake Ahabu vibaya mpaka wakafikia kumwangamiza Nabothi, sababu alikuwa mshauri mbaya wa mume wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke si mtu wa kutaabisha nyumba. Mwanamke si mtu wa kutaabisha nyumba. Wakati unapotaabisha nyumba, hautakuwa msaidizi mzuri mbele za mume wako, maana ukitaabisha nyumba utaingiza upepo. Tunaposoma Methali 11 na vesi yake ya 29, jina la Bwana libarikiwe. Sio kuwa mbali na mume wako, lazima uwe karibu na mume wako, sababu utakuwa msaidizi mzuri. Linda mume wako katika njia ya usafi wa kimwili na njia ya usafi wa kiroho. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 2 na vesi ya 18, vile vile Waamuzi 14 na vesi yake ya 15. Uharibifu fulani ukijitokezea, lazima uwe karibu na mume wako ili upate kumsaidia, kumshauria. Magonjwa yakitokezea, lazima uwe karibu na mume wako ili upate kumfariji. Vile vile ukosefu wa kipato ukiingia ndani ya nyumba, lazima umpe mawaidha, uwe karibu. Njaa ikiingia, msongamano wa mawazo ukiingia ndani ya boma, basi lazima ukae karibu na mume wako ili upate kumshauria. Hayo ndiyo tuliyokuwa nayo katika kipengele cha 10. Mwanamke ni msaidizi mzuri wa mmewe, na hivyo utakuwa kabisa pambo la mme wako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaingia katika kipengele cha 11 katika somo letu, mwanamke ni pambo la mme wake. Katika kipengele cha 11, mwanamke anayeogopa Mungu ni mwanamke ni mzuri zaidi, ni mwanamke anayefurahisha, ni mwanamke anayeleta baraka kwa boma. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wanawake wengi kabisa wamwogopi Mungu wala kujali Mungu, na ndio maana majanga yanaingia katika ndoa nyingi. Mwanamke mwenye mizigo ya dhambi ni mjinga. Tunaposoma Timotheo wa pili sura yake ya 3 na vesi yake ya 6. Usione wanawake wanatembea vizuri jameni. Usione wanawake wanatembea vizuri barabarani. Usione wanawake wanacheka vizuri, wanacheka vizuri. Usione wanawake wana rangi mzuri na wana sura mzuri. Nakwambia ni wanawake ambao wanabeba mizigo ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanawake ambao wasioogopa Mungu ni watu ambao wanaleta majanga kwa waume zao. Ikiwa kwamba sehemu ya wanaume wengi ambao wanafariki hapa, visa vinasababishwa na wake zao. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanaume asipomridhisha katika njia ya ndoa, basi anaamua kuangamiza mme wake. Vile vile mwanaume asipolea watoto vile vile vizuri, wanaamua kuangamiza waume zao. Na mwanamke asipodhibiti mali na utajiri wa mme wake, wanaangamiza. Leo hii wanaume wengi ambao ni matajiri, wanaume wengi ambao wako na mali, wanauawa kwa sababu kisa au chanzo ni wake zao. Na wanawaua kwa njia gani? Wengi wanakufa kwa sumu, wengine wanawatungia mashtaka ya uongo, wengine wanauawa kwa uchawi, wengine wanauawa kwa ulozi, na wengine kuwasemea maneno ya uongo na kuwa mnafiki kwa waume zao na kuwachukia waume zao na kuwaendea njama mbaya kama vile Delila. Delila alimwendea mmewe Samsoni njama mbaya na Samsoni akafariki. Hao hao wanawake wanaomba talaka, ni watu ambao wanalialia talaka, talaka, talaka. Ni watu ambao wanavunjia waume zao heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa Delila. Delila angelimwogopa Mungu, asingelimwendea mmewe Samsoni njama mbaya, asingemwendea njama mbaya. Lakini kwa sababu hakumwogopa Mungu, alimwendea mme wake Samsoni njama mbaya. Tuchukue mfano wa Mikali mtoto wa mfalme Sauli. Endapo kwamba hakumzalia mfalme Daudi mtoto, lakini alipenda nani? Alipenda mfalme Daudi. Vile vile alimwogopa Mungu. Na wakati mfalme Sauli alipomwendea njama kumwangamiza mfalme Daudi, na kuambia Mikali alikuwa macho. Na wakati alipotuma wajumbe, Mikali alikuwa macho. Tunaposoma Samueli wa kwanza sura yake ya 18 na vesi ya 29, Biblia inasema kwamba Sauli adui wa Daudi. Si Mikali angeenda njama na baba yake na wangemwangamiza mfalme Daudi, wangemwangamiza. Lakini kwa sababu Mikali alikuwa mtu wa kumwogopa Mungu na kupenda Daudi, alikataa. Na wakati alipoona wajumbe waliotumwa na babaye kuja kumwangamiza mfalme Daudi, alimtorosha, alimkimbiza. Jina la Bwana libarikiwe. Alimkimbiza ni kwa sababu Mikali alimwogopa Mungu. Na wakati Mikali alipomwogopa Mungu, alikuwa pambo kwa mume wake Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Samueli wa kwanza sura yake ya 19 na vesi yake ya 13, Mikali aliweka kinyago kukitanda na mfalme Daudi akakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tunaposoma Luka sura yake ya 10 na vesi ya 40 hadi 41, tunaona Marta na Mariamu. Mariamu alionekana mtu mzuri zaidi mbele za Yesu Kristo, lakini Marta hakuchagua fungo lililo nzuri. Marta alijihusisha na mambo ya kimwili, hakumwogopa Mungu. Lakini Mariamu alimwogopa Mungu, na Biblia inasema kwamba alichagua fungo lililo njema. Mtu anayemwogopa Mungu ni mtu anayechagua fungo lililo njema. Na mwanamke akimwogopa Mungu Hakika utakuwa pambo kwa mume wako, na utaingiza baraka ndani ya boma, utaingiza heri ndani ya boma, na baraka ya kimwili na baraka ya kiroho hakika itaingia katika boma. Na Mungu atubariki. Amen.